Hongera kwa matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hongera hii sisi tunaipeleka kwa mama kwa sababu kesho ni happy birthday yake. Kwa hiyo ni zawadi kwa mama, lakini pia kwa wanasimba ni mazoezi ya kuelekea kusafisha barabara ya draw ya CAF. Wenzetu saizi wamepewa best loser, kwa hiyo na wao watakuwepo kwenye draw ya CAF ambayo itachezeshwa mwanzoni mwa mwezi wa pili. Kwa hiyo na wao watakuwepo baada ya jana kupata best loser, baada ya kushinda jana kwenye shirikisho hapa ndani. Kwa hiyo na wao wamepata nafasi ya kuingia kwenye draw ya CAF. Kwa hiyo na wao wamo, wasikate tamaa, wasilie. Kwa hiyo wamo. Kwa hiyo wamo na ndugu zetu kwenye draw ya CAF.
Wanasema wamecheza na timu ya ligi ya mkoa Kilimanjaro, Tanzania wa jadi
Kina nani? Wanaosema kina nani? Kwani wao wamecheza na timu ngazi gani?
Best League.
First League inacheza ligi gani? Timu tulizocheza nazo ndio zile zile tu. Huyo ligi daraja la pili, huyu ligi daraja la tatu. Wale wale tu, pipa na mfuniko. Alafu si binafsi hawa tumecheza na academy. Maana binafsi hata sisi tuna academy yetu ambaye ipo na tunataka kuitengenezea mizizi kule Bunju. Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu ya Simba wamewaona leo, kama yule mtoto namba 30 yule mapema ampeleke pale Simba B aendelee kupasha pasha misuli, akale Sato, akale Sangala, ili mradi binafsi aje Msimbazi kuja kufanya kazi kubwa, kwa sababu kuna vipaji vikubwa sana pale Kilimanjaro. Sababu jina lao na sehemu wanakotoka ni sehemu kubwa, kwa sababu ule ni mlima namba 1 Afrika, ni mlima namba 3 duniani. Kwa hiyo binafsi wana vijana wazuri, naamini viongozi wa Simba watakuwa wameona kwa jicho la tatu, watawachukua kuwapeleka pale Bunju kwenda kuendelea kufua misuli na kuendelea kusoma na maisha yakaendelea. Naamini tutapata vizazi vingi tu pale kutokea pale Kilimanjaro Wonders kuja kuisaidia Simba Sports miaka 10 ijayo, lakini kwa sasa bado.
Tunaona shangwe litawala jukwaani baada ya kumuona SGR Joshua Mutale Buda.
Joshua Mutale alipigiwa simu na Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi wakati amedumu hapa kwenye ardhi ya Tanzania kwa muda wote toka alivyokuja akiwa na miaka 15, lakini Okwi hajawahi kufeli Simba. Alikuwa anafanya vizuri, akiona upepo unakata anakwea pipa anaelekea kwao Uganda. Akirudi kule akipiga goli alikuwa anajifuta. Style Emmanuel Okwi alikuwa anafuta. Sasa sijaona Joshua Mutale hakufanya lile, lakini Okwi alikuwa anafuta. Lakini naamini naye alipigiwa simu akaenda kutengeneza mazingira nyumbani kwao, karejea, mambo yamekaa sawa sawa. Kwa leo siwezi kumpongeza sana kwa sababu timu ambayo anacheza nayo na daraja la yeye alipo ni mbingu na ardhi. Simba ni sawa sawa madini ya Tanzanite. Wao wapo kwenye mlima wa Kilimanjaro, ni mlima wetu ambaye tunautukuza Afrika, ni mlima namba 1, lakini pia ni timu yenyewe bado academy. Kwa binafsi hatuwezi kumpa maua yote, lakini kwa leo amefanya kazi kubwa uwanjani, amefunga, ameassist, amefanya kila kitu na mpira leo umemkubali uwanjani. Naamini kwenye mechi ya Tabora Joshua Mutale inawezekana akaenda kambani na akaassist pia. Naamini njia yake inaanza kuiva kwa sababu ilikuwa watu wanampigia kelele, inawezekana akapelekwa kwa mkopo, lakini Simba hatuwezi kumsajili mtu dakika 2 tu akaondoka. Ile sio nguo ya mtumba, sisi tumenunua nguo dukani. Nguo dukani huwezi kuifua mara moja alafu ikapauka. Kwa hiyo yupo na ataendelea kuwepo Simba na atafanya kazi kubwa Msimbazi.
Kwa salamu hizi zinaashiria Christina Mwagala anaenda kukufa kule kwa Tabora.
Ajiandae mapema kwa sababu tumeambiwa kwamba wao Tabora ndio wanaongoza kwa kulima asali katika ardhi ya Tanzania, na sisi naamini tunaenda kuchukua debe 1000 za asali sababu wameshavuna ya kutosha. Muda huu nyuki wenyewe wanamaliza asali yenyewe kwenye mizinga, kwa sababu saizi jua kali, nyuki huwezi wakaacha asali kwenye mizinga. Kwa hiyo ile ambayo wamehifadhi sisi tunaenda kuichukua kwenye magala, tunarudi nayo Dar es Salaam. Wajiandae kwa mapema.
Wamejua hela milioni 50.
Nimesikia kuna milioni 550 unasema wewe kuna 500, washaongeza sifuri. Wewe uliona sifuri moja, wameongeza sifuri hapo. Kuna 500 brother, lakini mimi naambiwa waongeze tena sifuri ifike bilioni 5. Lakini sisi tunachukua debe zetu za asali na tunarudi nazo Dar es Salaam. Timu zote zilizoahidiwa hela na Simba Sports hatujawahi kuziacha salama, zote tumepiga. Hawa Bravo waliahidiwa milioni 600 na kocha wao kaambiwa mechi hiyo ukitolewa kwenye mashindano haumo, na alikuwa jukwani anapiga simu, lakini sisi tumechukua tunachokihitaji, tumerudi Dar es Salaam tukiwa tunatamba. Mechi na Constantine uliona hapa, wameongoza kundi muda wote, lakini dakika za jioni tumerudi wenye mashindano yetu. Hatuwezi kuwa kwenye draw kwenye sehemu ya kwanza ile ya awali ya makundi, alafu kwenye robo finali sisi tuwe kwenye nafasi ya pili tuchaguliwe. Sisi wakubwa lazima tuchague watoto, na kama unavyoona sasa hizi sisi tunachagua watoto. Tupo pale tunasubiri draw ifanyike, maisha yaendelee. Kwa hiyo naamini binafsi hii ushindi wa leo ni ushindi special kwa ajili ya Mama Samia. Kesho ni happy birthday yake, lakini kwa Simba ni sehemu ya kusafisha njia kuelekea kwenye draw ya CAF. Lakini na ndugu zetu tunawapongeza baada ya ushindi wa jana, CAF wamewapa nafasi ya upendeleo ya ile best loser na wao wapo kwenye robo finali.
Shukrani sana.
Asante na watakie majukumu mema.